Al-aslu sadis alirtibatu alwathiq biulamai sunna. Alirtibat alwathiq biulamai sunna, uhusiano madhubuti, kuwa na uhusiano madhubuti na maulamaa wa sunna. Alirtibatu alwathiq biulamai sunna la yakhfa ala aljami' fadlu haulai alulama wa makanatuhum aluzma fi shari'ati alislamiyya. Sote tunajua fadla za maulama na nafasi yao kubwa na daraja yao kubwa katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala sifa alizowasifu maulama zinatosha. Allah azza wa jalla athna ala alulama bithana'in adhim. Allah subhanahu wa ta'ala katika moja ya sifa alizowasifu maulama ni kwamba Allah amewajalia maulama ni shuhada ala wahdaniyatihi baada malaikatihi alkiram, ni mashahidi wa tauhid wa upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya malaika wake. Faqala ta'ala shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Huu ni ushuhuda, maulama ni mashahidi wa tauhid baada ya malaika watukufu. Allah amewataja maulama baada ya malaika. Pia Allah subhanahu wa ta'ala amewapandisha na kuwapa maulama daraja nyingi, daraja kubwa, kinyume cha wasiokuwa hao. Faqala ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia hawa maulama ndiyo marji ya watu katika maswala yao, wawaulize maulama. Faqala ta'ala fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu mkiwa hamjui. Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu maulama amewasifu kwamba wao ndio ahlul khashya, wao ndio wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa. Faqala ta'ala innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Innama adatu hasr, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakuna wanaomwogopa Allah katika waja wake isipokuwa maulama. Hadha hasr. Nini maana ya alirtibatu bil ulama? Kuwa na uhusiano mkubwa na maulama. Maana ya hilo akhdhu alilmi anhum walistifadatu minhum bitawjih walirshad wa nahwi dhalik, ni kuchukua ilmu kwao na kupata faida kwao. Irshadat zichukuliwe kwa maulama, likitokea jambo lolote wasikilizwe maulama. Hii ndiyo maana irtibat. Miongozo isikilizwe miongozo ya maulama katika sala fulani ni kadha, maulama katika kadhia fulani wanasema kadha.
Hii ndiyo maana alirtibatu bil ulama. Si lazima kwamba alirtibatu bil ulama kila siku upige simu kwa Sheikh Al-Fauzan, haina maana hiyo. Kila asubuhi, salamu alaykum wa rahmatullah, kif hala ya Sheikh, ahsana Allahu ilayk, kif haluk, kif al-aulad. Si maana hiyo, si kila siku upige simu. Lakini maana yake ni kwamba fatawa zao uzifuate, miongozo yao uifuate, maelekezo yao uyafuate. Hii ndiyo maana alirtibatu alwathiq bil ulama, sababu wao ni watu wana daraja kubwa na manzila makubwa katika sheria hii ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwasifu maulama fima rawahu al-Imam at-Tirmidhi bisanadin sahih qala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha wa malaikatahu wa ahla as-samawati wal aradhin hatta an-namlata fi hujriha wa hatta al-hut la yusalluna ala muallimi an-nas al-khaira. Wote hao wanaomtakia kheri yule mwenye kuwafundisha watu kheri, wanamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وصح عند الإمام أحمد في المسند من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم إنما مثل العلماء كمثل النجوم يهتدى بها في ظلمات البر والبحر فإذا انطمست النجوم أوشك أن تضل الهدى. إنما مثل العلماء كمثل النجوم, mfano wa maulama ni kama mfano wa nyota, yuhtada biha fi dhulumati albarri walbahr, hupatiwa miongozo katika giza la bara na baharini. Nyota zitakapopotea na kuzimika, inakurubia wale wanaoongozwa kupotea. Masuliyatul ulama katika umma ni makubwa, na aujabul wajibat kwa maulama ni kubainisha dini iliyo sahihi, dini ile ilivyokuja kama aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alulama arabbaniyun hawafanyi khiana katika ilmu. Hawa ndio maulama arabbaniyun wanaowafundisha watu dini iliyo sahihi, wanaowafundisha watu aqida sahiha na manhaj salim. Hawa ndio maulama arabbaniyun, bila kufanya khiana katika ilmu. Famin aqidati ahli sunnati wal jamaa annahum yadinuna Allah subhanahu wa ta'ala wa yataqarrabuna ilayhi bihtirami alulama bila ghuluwin wala jafa. Hii ni katika aqida. Katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa ni kwamba wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwake kwa kuwaheshimu maulama. Yaqulu Abu Ja'far at-Tahawi fi tahawiyatihi rahimahullah, wa ulama'u salaf min as-sabiqin wa man ba'dahum min at-tabi'in ahlul khairi wal athar wa ahlul fiqhi wan nadhar la yudhkaruna illa bil jamil wa man dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil. Maulama wa salaf katika waliotangulia na waliokuja baada yao katika tabi'in, watu wa kheri na watu wa hadithi na watu wa fiqhi na watu wa maoni, hawatajwi isipokuwa kwa wema, wanatajwa vizuri. La yudhkaruna illa biljamil wa man dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil. Anayewataja maulama kwa uovu, yeye hayuko katika njia ya haki.
Kwa hiyo aqida ya ahli sunnati wal jamaa ni kulazimiana na maulama, kulazimiana na maulama, kuchukua ilmu yao, kuchukua fatwa zao, kuchukua miongozo yao na jinsi wanavyoelekeza Waislamu, kwa sababu hawana khiana maulama. La kushangaza ni baadhi ya watu wanaojiita kwamba wao ni salafiyin, lakini hawana haja na maulama. Fatawa za maulama wao wanakwenda kinyume nazo. Maulama wakasema huyu ni hizbi, hafai, wao wanakataa aqwal za maulama, halafu wao wanajiita na salafiyin. Vipi? Hii ni katika manhaj, ni katika aqida, ni katika manhaj kuwaheshimu na kulazimiana na maulama, na ni katika misingi ya salafiyin. Vipi wewe utakuwa hufuati aqwali za maulama halafu wewe uwe ni salafi, wajinasibisha na salaf? Wale watu waliopinda, wale watu waliofanywa radi, wewe ndio maulama wako. Vipi utakuwa salafi wewe? Wewe na Halabi na Halabi na wewe. Inhirafu yote aliyopata Halafi bado yule Halabi bado unaye tu, bado una kina Qaradawi tu. Wewe utakuwa mtu wa sunna wewe? Qaradawi thawari mkubwa yule, wewe bado ni mtu wa sunna tu, wamfuata Qaradawi, bado wewe utakuwa mtu wa sunna tu? La, huwezi kuwa mtu wa sunna ukifuata kwamba maulama wako na kuwadafi na nini, wamdafi Qaradawi, mtu anayehimiza watu kutoka katika taa za viongozi. Thuru thuru, awaambia watu fanyeni maandamano, mtoke, fanyeni maasi ya kutoka katika taa ya viongozi. Huyu ni mtu wa sunna huyu? Jikhari jiji kubwa lile, sijui limeshafukuzwa kule Qatar au bado, lakini jikhariji halifai. Kama lingekuwa laishi Saudia lile lingechinjwa lile. Mtu anayetoa pongezi kwa Myahudi kwa sababu kashinda uchaguzi, ampa pongezi Myahudi kashinda uchaguzi na kutoa maneno machafu, akasema lau Allah angeshuka pia asingepata percentage hiyo uliyopata wewe. La haula wala quwwata illa billah. Maneno ya Muislamu anasema hivyo. Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia. Leo wewe wasema angeshuka Allah pia asingepata percentage hiyo ya 99%. Mtu aumbe yeye viumbe vyake halafu asipate percentage hiyo. Maneno haya ya kusema. Halafu mtu huyu mtu wa sunna, eti mtu ajiita ni mtu wa sunna, asimama Qaradawi Qaradawi, mwana wa chuoni. Mwana wa chuoni atasema hivyo? Mtu anayehalalisha kila kitu kilichoharamishwa, nyimbo, na kusema hasa mimi nasikiliza nyimbo za Ummu Kulthum. Mwana wa chuoni atasema hivyo? Mwana wa chuoni asikiliza nyimbo? Kwa hiyo ni jambo la kushangaza kwamba kuna watu wanajinasibisha na usalaf halafu hawalazimiani na maulama, bali na kutoa maneno mabaya kwa maulama. Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi, waqiru ulamaakum, ni wajibu wetu tuwaheshimu maulama wa sunna na tuchunge daraja zao na tuwaenzi maulama waliofariki na tutahadhari kashfa kwa maulama. Yaqulu Ibn al-Mubarak rahimahullah, man takallama fil umara dhahabat dunyah wa man takallama fil ulama dhahabat akhiratuhu wa man takallama fil ikhwan dhahabat muru'atuhu. Mwenye kuwasema viongozi dhahabat dunyah, dunia yake itaondoka. Takuja kuelezea sala hili la viongozi katika misingi mingine ijayo. Waman takallama fil ulama dhahabat akhiratuhu, mwenye kuwasema vibaya maulama akhira yake imeondoka, imekwenda. Waman takallama fil ikhwan dhahabat muru'atuhu, mwenye kuwasema na kuwasema vibaya ndugu zake murua wake naye umeondoka. Alimamu Ahmad ibn Hanbal yaqul luhumul ulamai masmuma man shammaha marid wa man akalaha mat. Nyama za maulama zimetiwa sumu, mwenye kuzinusa tu anapata maradhi, na mwenye kuzila mat, hufariki. Luhumul ulamai masmuma man shammaha marid wa man akalaha mat. Al-aslu sabi, namalizia na msingi huu kwa leo. Al-aslu sabi alibtiadu anil hizbiyat wal jamaat al-islamiyya sirriya, kujiweka mbali na hizbiyat na makundi ya Kiislamu ya siri. Alibtiadu anil hizbiyat wal jamaat al-islamiyya sirriya. Waislamu dini yao ni moja, akida yao ni moja, manhaji yao ni moja, akhlaqi zao zinatakiwa ziwe moja, zote kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa watu wanapojitoa katika jamaa hii, hawa ndio mahizbi hawa. Watu wanapojitoa katika jamaa hii moja inayofuata manhaji na aqida na ibadat za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaojitoa katika jamaa hii ndiyo hizbiyun. Kwa kuna vikundi vimejitoa na kujinasua katika jamaa hii inayotakiwa iwe moja kwa Waislamu. Kuna watu wamejitoa na hawataki hata kusikia jamaa hii iwe moja. Asli ya watu au asli ya Waislamu ni wako kikundi kimoja tu. Asli ya Waislamu ni jamaa wahida. Ndivyo walivyokuwa Waislamu wa mwanzo. Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah katika kitabu chake Hukmu Lintima anasema, qala al-Baghdadi rahimahullah ta'ala, kana al-muslimuna inda wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala minhajin wahid fi usuli ad-din wa furu'ihi ghayra man adhhara wifaqan wa admara nifaqa. Waislamu wakati wa kifo cha Mtume sallam walikuwa katika manhaji moja katika misingi ya dini na furui zake, isipokuwa yule mwenye kudhihirisha ukafiri na yule mwenye kuficha ukafiri. Man adhhara wifaqan ni makafiri, na man adhmara nifaqan ni wanafiki. Lakini Waislamu wote walikuwa katika manhaji moja. Yaqulu Sheikh Bakar Abu Zaid rahimahullah, wa hadhihi alkalima min al-Allama al-Baghdadi rahimahullah istiqraiyah wa ta'birun daqiq, fa inna al-muslimina qatiba kanu ala minhaji an-nubuwa.
Waislamu wote walikuwa katika mfumo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaysa thammata illa kafir dhahiran wa batinan au kafirun batinan muslimun dhahira. Wa hadha sinfu humul munafiqun. Ilikuwa hakuna isipokuwa kafiri dhahir wa batin, au ni kafiri batin ni muislamu dhahir ambao ni wanafiki. Lakini waislamu wote walikuwa katika manhaji moja, manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha baadaye ndipo watu sasa wakawa, baada ya kumalizika salaf, ndio watu sasa wakaanza kuleta bid'a zao. Zikaja bid'a za Qadaria, zikaja bid'a za Khawarij na wengineo, tayari mfarakano ukaanza, bid'a zikaanza, hizbia ikaanza hapo. Lakini watu walikuwa katika manhaji moja, aqida moja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fa amma al-inqisam alladhi yufarriqu bayna al-muslimin wa fihi khurujun 'anil jama'a wal-i'tilaf ila al-furqa wa suluki tariqi al-ibtida' wa mufaraqati as-sunna wal-ibtida' fahadha mimma yunha anhu wa ya'thamu fa'iluhu wa yakhruju bidhalika an ta'ati Allahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Hii mgawanyiko ndio unaofarikisha baina ya Waislamu, na ndani yake kuna kutoka anil jamaa, kundi moja, na ule mshikamano uliokuwa na Waislamu, ila alfurqa, kwenda katika mfarakano na kufuata njia za uzushi na kuacha sunna na kuacha kufuata sunna za Mtume SAW sallam. Haya ni katika mambo yanayokatazwa, na wanaofanya hivyo wanapata madhambi na kutoka katika taa ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadhihi aljamaat alislamiyya allati qamat ala al-usus al-ba'ida عن الكتاب والسنة هي في الحقيقة انشقاق عن المسلمين. Makundi haya ya Waislamu ambao yamejitoa katika hili jamaa, kundi moja, makundi haya yamesimama katika misingi iliyo mbali na Qur'ani na hadithi za Mtume SAW sallam, na hii kwa hakika ni inshiqaqun anil muslimin, ni kujipasua, kujitoa katika Waislamu. Wa sharruha wa dhararuha a'dhamu bikathirin min khairiha, madhara yake na uovu wake ni mkubwa kuliko khairi zake. Fahiya lamma ikhtarat tariqan la yantami ila alkitabi was-sunnah dakhala alayha an-naqsu min hadha al-bab, wala yanhalu min salafi hadhihi al-umma dakhala alayha an-naqsu min hadha al-bab. Vikundi hivi vilipokhitari njia ambayo hainasibiani na kitabu na sunna, wala haichukui katika manhali ya salafa hadhihi al-umma, ndipo ikaingia upungufu kwa upande huu. Jamaa zote zilizotoka anil jamaa zina naksu kubwa ya dini, kwa sababu hawafuati ufahamu wa salafu hadhihi al-umma ridwanullahi ta'ala alayhim. Alhizbiyya, ma maana alhizbiyya wa ma maana fulanun indahu hizbiyya? Sheikh Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah aliuliza swali hili, ma maana alhizbiyya wa ma maana fulanun indahu hizbiyya? Faqal kullu man khalafa manhaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa sunnatahu fahuwa min ahzabi ad-dhalal. Hii ni taarif jami' shamil ya uhizbiyya.
Kila mwenye kukhalifu manhaji ya Mtume saa sallam na suna zake, huyu ni katika ahzabu dhalal, vikundi vya upotevu. Thumma qal walhizbiyya laysa laha shurut, uhizbiyya hauna masharti, hauna masharti kwamba iwe na tanzim, kuwe na wanachama na nini. Yakulu Sheikh Rabi' hafidhahullah, walhizbiyatu laysa laha shurut. Allahu azza wa jalla samma al-umama al-madiya ahzaba. Allah azza wa jalla ameita zile umma zilizopita ahzab. Wasamma Quraishan lamma tajamma'u wandhamma ilayhim min al-firaqi ahzaba. Wote hao wameita ahzab, ma indahum tanzim. Fa idha ndhamma, yaqul fa idha nudhima hadha alhizbu zada su'a. Ikiwa hizbi ina tanzim inazidi uovu. Ikiwa ina tanzim wanachama, siji kuna raisi, kuna naibu wake, kuna kadi za wanachama, ile uovu wake unazidi, kama ilivyo wale Ansaru Sunna na Barahiani yao kiongozi wao. Wale wana wanachama, wana kadi za wanachama, wana uchaguzi kila mwaka, lakini kila mwaka ashinda yule Barahiani, kila mwaka ashinda yeye. Ni hizbi kubwa lile. Idhan fa idha nudhima hadha alhizbu zada su'a. Fattaassubu lifikrin muayyanin yukhalifu kitab Allahi wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam walmuwalah walmuadat alayhi, hadha tahazzub. Kuwa na taasub na fikra fulani, fikra ambayo ina khalif Qur'ani na Sunna, na kufanya mualat na muadat alayhi, hii ni tahazzub. Idhan yakulu Sheikh Rabi' hafidhahullah, watu wanaoweka fikra fulani ambazo ni za inhiraf, fikra za upotoshaji, fikra za kuonesha kwamba wamepinda na kuacha muongozo huu sahihi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni tahazzub. Qala al-kuffar alladhina kanu yuharibuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ma kana indahum at-tanzim الموجود الآن، ومع ذلك أطلق الله عليهم أحزابا، فقال تعالى: كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق سماهم أحزابا. تحزب قبلي ni uhizbia pia, kwamba kabila fulani, mtu wa kabila fulani ndiyo kiongozi wetu. Kama mtu ni kabila jingine, hata akija na haki huyo hatufuati haki hiyo. Hadhi hizbia. Na uhizbia ni jahilia. Watu wa kijahilia ndio waliokuwa na mambo haya ya kihizbia, tahazzub qabali, taasub qabali, walikuwa nayo watu wa kijahilia. Idhan tahazzub qabali, kwamba kabila lake, mtu kabila lake tu ndio anayewafuata, hata kama kabila lake lina makosa, liko katika batil, anafuata tu kabila lake. Hadha tahazzub. Kama yule wa kijahilia aliyesema wama ana illa min ghaziyatin in ghawat ghawaitu wa in tarshud ghaziyatu arshudi, mimi ni katika kabila la Ghazia, Ghazia wakipotea na mimi nitapotea. Kabila likiwa lina mwongozo kamili sahihi, na mimi nitakuwa na mwongozo sahihi. Hadha tahazzub.
Kuna tahazzub madhhabi, kuna tahazzub madhhabi, kwamba madhehebu yangu ni kadha tu, mimi ni Hanafi tu, mimi ni Hanbali tu, mimi ni Shafi'i tu, mimi ni Maliki tu. Hadha tahazzub. Kama yule alikuwa na tahazzub ya Imam Shafi'i, madha qal? Qala ana shafi'iyun ma hayitu, ana shafi'iyun ma hayitu wa idha muttu au wa in muttu fawasiyati linnasi an yatashaffa'u. Mimi ni Shafi'i tu, muda kama niko hai mimi ni Shafi'i, nikifa basi wasia yangu kwa watu wawe mashafi wote. Fawasiyati linnasi an yatashaffa'u. Hadha tahazzub la yanbaghi hadha. Wa adraru alhizbiyya kathira, madhara ya uhizbiyya ni mengi, la tuhsa. Maulama wameyataja katika rasaili nyingi adraru alhizbiyya, lakini kubwa katika madhara hayo ni tafriqi almuslimin, atafriq baina almuslimin, kuleta furqa baina ya Waislamu ni hao mahizbi. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Kwa hiyo hawa mahizbi ndio wanaoleta mfarakano. Kwa hiyo hizbi kwa taarif jami' shamil, taarifu hii ya Sheikh Rabi' hafidhahullah, kila anayekhalif manhaji hii ya Mtume na masahaba wake huyu ni hizbi. Kwa wanaingia makhurafi, makhurafi wanaingia, mahizbi hawa wanaojitia ni watu wa sunna wanaingia, kina Fagio la Dari wote wanaingia huko, Al-Ikhwanul Muslimun, Jamaatu Tabligh, wote hao wanaingia hawa, wote hao wanakhalif manhaji hii ya haki. Kwa hiyo hao wote ni mahizbi, na mahizbi ni mubtadia. Mahizbi ni mubtadia. Al-Imam Malik madha qala? Usulu sunnati indana at-tamassuk bima kana alayhi as-sahaba. Misingi ya sunna kwetu ni kushikamana na walivyokuwa na ile manhaji waliokuwa nao masahaba. Kwa hiyo kinyume cha sunna nini? Bid'a. Kila asiyeshikamana na manhaji hii ni mubtadi, shaa am aba, ataka hataki. Idhan adraru alhizbiyya kathira, madhara ya uhizbia ni mengi. Allahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.